Na nguvu. Madhabahu iko na neema, madhabahu iko na wingu lake. Oh, haleluya! Unateseka ni kwa sababu ile madhabahu uko naye, uko na madhabahu sio maisha yako. Wacha uone madhabahu. Give me five people here. Watu watano haraka haraka, watu watano haraka haraka, mngekuwa mmechangamka. Watu watano haraka haraka, simama hapa watu watano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sawa, umechelewa, ingia. Umechelewa. Wamefika tano. One, two, three, four. Okay, sawa, kuja kuja, watu tano. Asifiwe. Ndio uangalie uone kwa nini mimi nasumbuka, nafanya mambo lakini sifanyi kufaulu. Uone hizi vitu kama uko nazo. Haleluya. Hii ni mwili. Haleluya. Hii ni mwili. Bwana Yesu asifiwe. Hii naye ni spirit. Haleluya. Hii naye ni altar. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni madhabahu. Hii naye ni sadaka. Naona kama Asha umelala. Silete kiti yako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hii ni mwili na nikasema hii ni the spirit. Nikasema hii ni madhabahu. Glory to Jesus. Nikasema hii ni sadaka. Nayo hii ni kuhani. Haleluya. Nayo hii, huyu ni kuhani. Ndani ya vitu hivi vitano. Haleluya. Mwili ndio inapeaga roho kwa spirit. Nayo spirit inapatia nguvu kwa madhabahu. Nayo madhabahu inapatia nguvu kwa sadaka. Nayo hii sadaka ikiinua, kuhani ako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuhani ako hapa. Haleluya. Kwa hivyo saa ile kuhani anasema ninabariki. Glory to Jesus. Ninabariki maisha ya mtu. Ninarejesha biashara ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mistake tu ifanyike, hakuna madhabahu. Oh, haleluya. Already hapa kuna gap. Haleluya. Kwa hivyo hata kuhani ashinde akisema nimeachilia neema, nimeachilia kibali, hakuna kitu kitaingia kwako, ni kwa sababu hakuna madhabahu. Glory to Jesus. Bwana Yesu asifiwe. So wakati tutakapoomba tuseme ya kwamba tunarejesha madhabahu mahali ilipokuwa. Oh, haleluya. Ile madhabahu ilikuwa imeondoka, tunairejesha tena katika jina la Yesu. Kuhani anainua mkono. Kuhani akiinua mkono, Bwana Yesu asifiwe. Akibariki hawa watu, maisha yao inabadilika, ni kwa sababu kuna madhabahu. Oh, haleluya. Madhabahu ndiyo inafanya kazi. Ndani ya hii madhabahu kuna sadaka. Haleluya. Ndani yako kuna sadaka, ndani yako kuna madhabahu. Hii spirit inakupelekaga wapi? Hii maana hii spirit na hii mwili ndiyo inatumanga spirit, una control katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Twende tukaibe, twende tukafanye unajisi, ni spirit inatuma kwa mwili. Haleluya. Hii spirit ndiyo inasema kwa mwili, leo ni kwa maombi. Oh, haleluya. Mwili naye inabeba hizi vitu vyote. Haleluya. Vyote vinapelekana kwa kwenda kwa maombi au wanapelekana kule wa ni kwa sababu ya roho. Glory to Jesus. So angalia katikati ya hapa, uone mwili wako unakupeleka wapi, uone spirit yako iko namna gani. Oh, haleluya. Madhabahu yako inasema nini? Na ndani ya madhabahu kuna sadaka. Haleluya. Na ndani ya hii vitu vyote, maana viko kitu kimoja, kati ya mambo haya yote ninaye kuhani anayenilinda wakati nimelala, wakati sina nguvu. Glory to Jesus. Ninayo kuhani atakayeniinulia mkono wakati ninamhitaji. Oh, haleluya. Ninaye kuhani Vitu hivi vyote ni vitu gani haiko kwako? Kwa sababu mwili lazima iwe. Glory to Jesus. Spirit, madhabahu na kuna sadaka. Alafu unaweka kuhani. Glory to Jesus. Ikifika umenipa. Hallelujah. Glory to Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Nipe sauti. Na angalia, unaona ni kitu gani kimekosekana. Ila ni madhabahu yangu si mazuri. Kama madhabahu si mazuri, uangalie madhabahu yako, uone madhabahu yangu si mazuri, nijengee Mungu madhabahu yaliye mazuri. Haleluya! Nijengee Mungu madhabahu yaliye mazuri katika maisha yangu. Haleluya! Anasema anatafuta watu waliye vitu viliye safi, watakaingia katika nyumba ile ya madhabahu. Oh, haleluya! Kwa hivyo Noa alitafuta wala hii haifai, hii haifai, hii haifai, lakini hii inafaa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati gharika ilipokuja umia na hawakuteketea, ni kwa sababu walikuwa na kuhani alikuwa anaonyesha njia sawa katika maisha yao. Oh, glory to Jesus. Jipigieni makofi mazuri unapoangalia maisha yako iko wapi. Haleluya. Maana ya madhabahu na nguvu ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko inasema pale Mwanzo 12 8 7 pale 8, maandiko ikasema, ndipo Mwenyezi Mungu akamtokea Abrahamu akamwambia, wazawa wako nitawabariki, nitawapa nchi hii. Bwana Yesu asifiwe. Nitawapa nchi hii baada ya kutengeneza madhabahu. Haleluya. Kwa ajili ya kufanya kazi nzuri kwa ajili ya Bwana. Madhabahu inaweza kufanya ukaende zaidi sana. Bwana Yesu asifiwe. Utaona important of the altar, the bad altar and the good altar. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuwe kuna hizo madhabahu. Ukiangalia hiyo, lazima uangalie your spirit. The spirit, ukiwa na spirit kubwa, spirit kubwa inakupelekaka kwenye utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Utajiri, utajiri. Ukiwa na spirit kubwa inakupeleka kwenye utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Na utajiri inatoka kwa madhabahu. Umelinda madhabahu yako. Haleluya. Madhabahu yako wakati Mungu amekubariki. Haleluya. Maana baraka inatoka kwa Mungu. Glory to Jesus. Pale Timothy, maandiko inasema pale 20, maandiko inasema ya kwamba naye utajiri utokaye kwa Mungu, haleluya, unafanya kazi nzuri kwa ajili ya hiyo kazi, kwa ajili ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na utajiri wa Mungu hauondokani. Haleluya. So ukiona mambo yako ikienda mrama, uangalie ni kitu gani kinaleta shida. Ni madhabahu sina au ni kuhani sina? Haleluya. Spirit yako inasema nini? Haleluya. My spirit inasema nini? Maana hiyo ndiyo controller, hiyo ndiyo remote ya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Controller ya kila kitu. Haleluya. Inakwambia tuondoke, twende, twende tukamsifu Mungu au twende kule tutaenda. Glory to Jesus. Wewe unaangalia spirit yako inakupeleka wapi, inakuonyesha nini katika maisha na katika ulimwengu huu, katika maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka 20 kuanzia 24. Aha. The Bible says, maana maandiko inasema ya kwamba baada ya kuona ile madhabahu inayokusumbua, Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie aje hapa, huyo mtu ni madhabahu, si kupenda. Haleluya. Kuja hapa, nitakuombea hiyo madhabahu ikuondokee. Jina la Yesu. Inua mikono yako tu mbele za Bwana. Somebody here. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba nayo madhabahu iliyo ndani ya mtu ikang'olewa. Aha. My friend.
Kutoka 20:21.
Na
Kuwabariki.
Mimi mwenyewe nitawakujia na kuwabariki. Oh, haleluya.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba ati mtamjengea Bwana madhabahu ya udongo. Oh, haleluya. Na madhabahu iliyo na nguvu zake Jehova. Haleluya. Maana madhabahu ndiyo inainua mtu kumtoa kwenye mavumbi, hakai kupeleka kwenye baraka zake, hakai katika jina la Yesu. Oh, haleluya. Nasema ukaondolewe hiyo madhabahu katika jina la Yesu.